Nilikuwa hapa mkiwa mnafanya majadiliano na huyo wa kwanza aliyeshindikana, nikamwambia muharakishe majadiliano mpate mkandarasi. Mkandarasi mkampata Septemba, akaonekana na matatizo. Nikarudi hapa mwaka jana tarehe 27 mwezi wa tatu tena nikawa hapa. Kwa tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2017 nilikuwa hapa. Mwezi Machi mwaka jana tena nikawa hapa kwa mradi huu huu. Nikakuta mnaangalia uwezekano wa kuachana na wa kwanza mwende wa pili. Mwaka jana Machi 2018 tarehe 27 nikiwa hapa. Mpaka juzi nasikia bado hamjampata huyo wa pili. Ndio maana nimekuja tena hapa mara ya tatu ndani ya miaka miwili. Sasa maelekezo ni mepesi sana. Kuanzia kesho mwanze majadiliano. Mmalize majadiliano haraka, mtambo utengenezwe. Hayo ndio maelekezo ya kwanza. Lakini maelekezo ya pili, mimi nasikia hata hii sauti. Hii sauti ya transformer sio zenyewe. Hii maana yake imechoka, imechoka, mnalazimisha tu. Hakuna spare parts hapa za transformer hizi. Spare parts mnazo? Nilisema kila mahara nikute spare parts ya vikombe, ya socket breaker, ya engine transformer, zote ziwe site. Haziko hapa. Ziko hapa. Nikitaka kukagua sasa hizi nitaziona. Mnazo hapa? Msiniambie wako watu wa generation wanazo, natakiwa kukaa site. Nishaelekeza zikae site manager. Sasa hii agizo mara ya mwisho. Nikija nikatembelea hapa nisikute, wewe manager utakuwa huna kazi. Mtambo huu urejee kazini. Na mmeniambia kwamba unazalisha megawati 8, megawati 10 hautafikisha. Lakini tunachotaka kuona megawati 10.5 zinazalishwa hapa. Fanyeni juu chini. Hatuwezi tukaingia kwenye mgogoro wa kutokuwa na umeme wa kutosha kwa sababu ya ufungwaji wa transformer kuchelewa, kwa sababu ya ufungwaji wa mashine kuchelewa, au kwa kutofungwa kikamilifu. Nataka megawati 10.5 wakati tunasubiria overhaul kubwa ziendelee kuingia kwenye gridi ya taifa.